E bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope kwa mara nyingine. Asante sana kwa kufungua video hii, usiache kutazama, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike video hii. Kama una comment yako, basi unaweza ukaachia hapo chini baada ya kutazama video hii. E bana, as I told you, sisi kama mashabiki wa Young Africans lazima tuiongelee timu yetu, si ndio bwana? Yes, mimi najitambulisha kabisa kwamba mimi ni shabiki wa Young Africans na siogopi kusema hilo. Lakini kuna kitu ambacho mimi nataka nikizungumzie kuhusiana na idara ya habari ya Young Africans. Kuna maneno mengi sana yametokea baada ya aliyekuwa msemaji wa Young Africans hapo zamani miaka kadhaa iliyopita, miwili mitatu hivi iliyopita, Haji Manara kufunguliwa kwa sababu tunajua kwamba Haji Manara alikuwa msemaji wa Young Africans, lakini alifungiwa na shirikisho la soka la Tanzania kujihusishwa na masuala ya kimpira, hivyo ikabidi akae pembeni kabisa kusubiri au kuendelea kutumikia kifungo chake. Na hapo Young Africans wakamtafuta kijana ambaye ameonyesha mambo makubwa sana kwa miaka hiyo kadhaa ambayo Haji Manara alikuwa hayupo ndani ya Young Africans, na si mwingine ni Ali Kamwe. Ali Kamwe bwana ameonyesha vitu vikubwa sana, ameonyesha namna gani ana uwezo wa kuengage na watu mbalimbali, na ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuongeza sana mashabiki na kuongeza hali ya kuipenda Young Africans. Amefanya Young Africans ifuatiliwe sana kutokana na engagement yake nzuri na watu wengi. Ali Kamwe ni moja kati ya watu ambao, moja kati ya wasemaji ambao wameanzisha namna ya kuwa face mashabiki moja kwa moja badala ya kutembea tu kwenye vyombo vya habari. Basi Ali Kamwe ni kati ya watu ambao alikuja na mtindo wa moja kwa moja kwenda kwa mashabiki na kuzungumza nao au kufanya nao sherehe na vitu vingine na matukio mengine kadhaa. Mimi ni kati ya watu ambao mara moja mbili nimekwisha kuhudhuria au nimekwisha kukutana na Ali Kamwe mtaani akifanya hicho anachokifanya, lakini kwa mtu kama Haji Manara nadhani mimi live akifanya vitu kama anavyofanya Ali Kamwe sijawahi kukutana naye, hilo nisidanganyi, sijawahi kukutana naye, ila Haji Manara ni mtu ambaye ni mwongeaji mzuri, anafanya vizuri sana kwenye media akiwa anaitangaza Young Africans, ndio bwana. Sasa baada ya Haji Manara kufunguliwa, tunakumbuka kwamba aliweka press conference, na baada ya kuiweka ile presi alizungumza kwamba GSM amemwongezea mkataba, anamshukuru sana kwa sababu mkataba wake ulikuwa unaisha 2025, lakini GSM amemwongezea mkataba unaisha 2026. Maswali yakawa mengi sana. Je, kama GSM amemwongezea mkataba Haji Manara, Ali Kamwe tunamweka wapi? Ali Kamwe ataondoka au atabaki? Na kama atabaki, Haji Manara atakuwa nani? Ali Kamwe atakuwa nani? Lakini siku kadhaa baadaye tunamuona Ali Kamwe na Haji Manara wakaweka conference kwa pamoja. Kiukweli mimi sikufuatilia sana walichokizungumza pale, lakini maneno yamekuwa mengi sana na imekuwa tayari, though wao wanajaribu kuweka namna ionekane kwamba si watu ambao wanaipigania nafasi moja na ni watu ambao wanaweza kufanya kile kinachofanywa au ile wanaweza kuendesha ile idara ya habari ya Young Africans kwa pamoja, lakini bado imeonekana kama kwa upande wa mashabiki kuna mgawanyiko. Kuna watu ambao wao wanazungumza kwamba Ali Kamwe kwa muda ambao amekuwepo na kile ambacho amekionyesha, basi amefanya kazi bora sana zaidi ya Haji Manara, na wanamtaka Haji Manara a step down. Kama atasimama upande wa GSM asimame upande wa GSM na amwache Ali Kamwe upande wa Yanga, ndio bwana. Lakini pia kuna watu ambao wanaamini kwamba Haji Manara amerudi na ile nafasi ilikuwa ni yake na Ali Kamwe alikuwa na kaimu tu, kwa hivyo Ali Kamwe anatakiwa ampishe Haji Manara, then Haji Manara aendelee kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya na ambayo alikwisha kuianza. E bana, hicho kitu sio kidogo ujue. Pale tunapoongelea tunaongelea maslahi ya watu. Tunakumbuka kwamba Ali Kamwe kabla ya kuja Young Africans alikuwa ni mtangazaji wa Azam, si ndio?
Alikuwa ni mtangazaji wa Azam, mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye tasnia ya utangazaji. Lakini pia Haji Manara alikuwa Simba kabla ya kuja pale, lakini Haji Manara ndiye ametangulia, then akaja Ali Kamwe. Ali Kamwe alikuja kukaimu nafasi ya Haji Manara na sasa Haji Manara amerudi. Nani ambaye anatakiwa akae kwenye kile kiti? Moto unawaka. Wakija kwenye kamera wanatuonyesha kwamba wako vizuri, wanaweza kukaa pamoja, wanaweza kusalimiana, lakini hata mimi siamini kama kweli wale mafahari wawili wale, kwa sababu wote ni majiant wale. Ali Kamwe amefanya vizuri sana, asilimia kubwa kubwa ya wanayanga wanamheshimu na wanamtaka abaki, lakini pia Haji Manara ni mtu ambaye ana nguvu, ana nguvu sana. Nani abaki, nani aondoke? Haji Manara anasema GSM amemwongezea mkataba wa mwaka mmoja kutoka 2025 mpaka 2026, na hiyo ilikuwa ni press yake ya kwanza kabisa baada ya kufunguliwa, si ndio bwana? Baada ya kufunguliwa press yake ya kwanza kabisa anakuja anasema kwamba GSM amemwongeza mkataba wa mwaka mmoja mpaka 2026. Maana yake GSM ana appreciate sana juhudi za Haji Manara au ni nini? Na je, Haji Manara atasimama upande gani? Atasimama upande wa GSM kama GSM au atakuja kusimama bado upande wa Young Africans? Kwa sababu tukumbuke, hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna GSM, kuna Young Africans. Ali Kamwe amesimama kama msemaji wa Yanga. Haji Manara yupo kama msemaji wa Yanga, lakini anasema aliyemwongezea mkataba ni GSM. Tunasubiri kujua kipi ni kipi. Mimi siamini kama mpaka msimu unakuja kuanza bado hawa watu watakuwa hivi. Lazima kuna mmoja atakubali kushuka na mwingine aendelee kuwa juu. Lakini mimi ukiniambia nichague kwamba ni nani aendelee kuwepo, mimi nadhani kwa engagement na mashabiki, kwa kuwapushi sana mashabiki, Ali Kamwe ni mtu ambaye ana fact na anafanya vizuri sana. Haji Manara akiwa idara ya habari huko kwenye mamedia nini na nini, ikawa kazi yake, basi itakuwa ni vizuri. Nadhani wanaweza kugawana majukumu, lakini lazima kuna mmoja akubali ku step down kwa mwingine. Chao. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Yapi ni maoni yako? Wewe unadhani ni nani ambaye anafaa kubaki pale idara ya habari? Nani ambaye anafaa kuwa juu ya mwenzie katika idara ya habari ya Young Africans? Toa maoni yako hapo chini, watu wasome, watu wajadiliane, then chao. Hii hapa ni The Scope, usiache kusubscribe.